Hali gani mtazamaji wa SQF TV, karibu tena katika asubuhi ya leo, asubuhi ya magazeti leo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2024. Tunaelekea miisho kabisa ya mwezi hapa, tunakata nusu mwezi. Tunamalizia nusu mwezi huu, tukimaliza tunaingia mwezi wa 12, mwezi wa mwisho kabisa wa mwaka. Na siku ya leo nitakwenda kuangazia vichwa vilivyokita katika magazeti ya siku ya leo. Na siku ya leo siko na Pendo Godson kwa sababu ya zilizo nje ya uwezo wetu, lakini nina imani kabisa siku ya kesho tutakuwa naye hapa mubashara kabisa. Na nitaanza na gazeti la Wamachinga. Wamachinga anasema sauti ya wanyonge hii, anasema Dr. Nchimbi, TAMISEMI puuzeni makosa madogo madogo. Naona serikali za mitaa uchaguzi unazidi kuwasha moto. Amesema amezungumza na mwenyekiti wa CCM Dr. Samia na kuona kwa nchi yenye kukuza demokrasia ni vyema kutoa fursa kwa wagombea wake wakawe wengi. CCM yaomba Waziri Mchengerwa kutumia busara kwa makosa yale ya kawaida kama njia ya kupata washiriki wengi kwenye uchaguzi. Naona wameanza kuwaza mara mbili zaidi na imani ya kwamba basi suluhu itapatikana. Lakini habari nyingine anasema nyanda wa dawa za kulevya mbaroni. Tukumbuke kwamba juzi hapa tu kuna waliokamatwa wakati wakisafirisha madawa ya kulevya kwa njia ya kuku. Naona kupambana na kudhibiti madawa ya kulevya, sekta hii inazidi kung'ara kwa kuendelea kukamata wahalifu wa madawa ya kulevya. Lakini habari nyingine katika gazeti hili anasema bunge la pongeza mradi wa misitu nyuki Tabora. Hii tunaipata katika ukurasa namba 3. Lakini nitakwenda kugusa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi anasema ngoma bado nzito. Naona hii ni yale yale masuala ya uchaguzi. Anasema wakati malalamiko ya wagombea na upinzani yakishika kasi, CCM imeiomba TAMISEMI kupuuza kasoro ndogo ndogo za ujazaji fomu. Mchengerwa afunguka wagombea wanapokosea. Lissu asema uchaguzi umeisha. Baada ya kuona kasoro hizo zilizopo katika kukatwa kwingi kwa wagombea wa upinzani, Lissu amekuja na kauli ya kwamba sasa uchaguzi umeisha, hawana lipya, waende wakajipange tena. Lakini habari nyingine katika gazeti la Wananchi anasema Olex ya kwa kisiki yatakiwa kulipa fidia ya bilioni 468. Ni kisiki gani hicho imekuwa? Basi ukigusa gazeti la Mwananchi ukurasa namba 3 utakutana na habari hiyo. Lakini ninakwenda katika gazeti la Nipashe. Nipashe anasema Samia ingilia kati wagombea kukatwa. Aeleza wenye makosa madogo madogo kurejeshwa. Mchengerwa ahidi kufunguka zaidi. Hii tunaipata katika ukurasa namba 2. Lakini nakwenda tena kugusa gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, gazeti la mwisho kabisa kwa siku ya leo, anasema bangi yageuka dhahabu. Tumeingiliwa. Tunapambana vijana wetu wasijihusishe na madawa kulevya na bangi, huku wengine bangi inageuka kuwa dhahabu. Anasema yatajirisha wananchi waliokabiliwa na umaskini. Lakini habari nyingine katika gazeti la Raia Mwema anasema CCM TAMISEMI waibukia uchaguzi. Bado patashika nguo kuchanika, uchaguzi serikali za mitaa. Lakini habari ya mwisho kabisa katika gazeti la Raia Mwema anasema kashfa nzito, mwalimu adaiwa kulawiti mwanafunzi darasa la 4. Hii ni huzuni sana. Haiwezekani tukawa tunaendelea kuhubiri maadili mema alafu mhubiri wa maadili mema ndo wa kwanza kuharibu maadili. Kama anaweza kulawiti mwanafunzi wa darasa la 4, kwa kweli huyu hafai. Serikali nina imani itafuata sheria na ichukue mkondo wake. Mtazamaji, Mpaka sasa sina la ziada. Nikukumbushe tu ya kwamba Februari imekaribia sana sana. Na tukumbuke kwamba Februari tuna jambo letu pale Gran Melia Hoteli, na jambo jenyewe ni the Arusha Emergency Medicine Conference itakayofanyika katika hoteli ya Gran Melia mwezi Februari. Nikusi unaweza kujisajili katika tovuti yetu ya www.samequalitiesfoundation.org. Hapo utakutana na usajili na dirisha la usajili bado liko wazi. Ni kusiwahi mapema, maana nafasi zinaweza zikaisha mapema sana, kwa sababu washa zitakazoanza kabla ya conference hiyo zitahusisha watu wengi sana. Tukumbuke kwamba mabingwa wabobezi wa huduma ya dharura toka nchini na nje ya nchi watakusanyika hapa Arusha kwa ajili ya semina hiyo na washa hii. Nikualike wewe mdau wa afya, wewe mdau wa huduma ya dharura, nikihusisha walimu pamoja na maaskari. Hii ni ya kwenu, hii inawahusu kabisa. Mpaka sasa sina la ziada mtazamaji, hadi siku nyingine tena. Langu jina ni Elitwaza Togolani.